Ya, kinachofuata sasa ndio tunaanza kampeni rasmi kuelekea katika mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United. Mechi ni tarehe 2 ya mwezi wa pili katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, na hii mechi ni ngumu, ni lazima kila mwanasimba akatambua wazi hilo. Hii mechi ni ngumu, tena ni ngumu sana. Tunahitaji kujipanga kweli kweli kuelekea katika mchezo huo. Ni ngumu kwa sababu kwanza tunakwenda ugenini, lakini ni ngumu kwa sababu tunacheza na mpinzani ambaye tayari ana uwezo mkubwa wa kushinda mechi kubwa. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye kusema kweli tunahitaji kutuliza kichwa kweli kweli. Na pengine hii itakuwa ni mechi ya pili kwa ukubwa katika mwaka huu wa 2025 kutoa ile mechi ya Sfaxien. Kwa hiyo tunapaswa kwenda kwa umakini wa hali ya juu, na nichukue nafasi hii kuwaambia mashabiki wa Simba ya kwamba tunapaswa kujipanga, tunapaswa kujipanga kabisa. Tusichukulie poa hata kidogo huu mchezo. Na wachezaji wa Simba wanapaswa kufanya homework yao kwa asilimia kubwa. Huu ni moja kati ya michezo migumu mno ambayo tunakwenda kukutana nayo, lakini imani yangu inaniambia kwamba tukijidhatiti vilivyo tutapata matokeo Tabora. Ya wote watakuwepo. Wachezaji wa kikosi cha kwanza wao wamerejea kambini tangu tarehe 26, ambao wanaungana na wenzao ambao walirejea kambini tangu tarehe 24. Kwa hiyo kuanzia wiki hii tunaanza mazoezi rasmi sasa, kwa maana ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka siku ya safari ambayo itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, ndio tunaelekea Tabora kwenda kufanya unyama wetu.
Mchezo dhidi ya kikosi cha Tabora United ndio takuwa ni mchezo wa pili kwa ukubwa msimu huu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ukiacha ule dhidi ya CS Sfaxien ambao waliweza kucheza wekundu wa Msimbazi. Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United siku ya tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini wakati hayo yakiendelea, tunakubaliana na Ahmed Ally kwa namna ambavyo ameteam Tabora United kuwa ni big match kwa upande wao wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Of course ni big match. Big match ya Simba dhidi ya Tabora imekujaje? Kwa sababu Tabora amewaadhibu vigogo wa soka Tanzania. Nakumbuka amepiga Yanga, amepiga Azam, ametoka sare dhidi ya Singida Black Stars. So hii ni ishara tosha kwamba kwa klabu ya Simba kwenda kwa nidhamu na kwenda kwa tahadhari kubwa dhidi ya timu ya Tabora United. Wangeenda wakaichukulia Tabora United kama business as usual, kama timu ya kawaida, angeweza kupoteza mchezo huo. Kwa hiyo unapoona klabu kubwa kama ya Simba wanaanza kuitem timu ya Tabora kama ni big game, ina maana the way wao wanavyo approach hiyo mechi wameichukulia kiukubwa, na once utapouichukulia mechi kiukubwa, ina maana mipango kuanzia nje ya uwanja, jinsi gani mwalimu anaiandaa timu kimbinu, kiakili, ile physicality ya mwili kuelekea kwenye huu mchezo ipo kwa hali ya juu sana kwa 100%, na ndio maana hata Ahmed Ally anakuambia kwamba hii ni big game, na once ukichukulia big games ukaenda ukasema unacheza tu kama unacheza na timu nyingine, unaweza ukakuta umekula ngoma tatu unarudi Dar es Salaam. Lakini hizi ni aina za mechi ambazo ukishinda mwishoni mwa msimu ukikaa unaweza ukasema okay, ubingwa niliuchukulia dhidi ya Mashujaa, nilichukua dhidi ya Tabora United, nilichukua dhidi ya Singida Black Stars. Yani zile game ambazo on paper zilikuwa zinaonekana kama ngumu, unacheza ugenini unapata matokeo ya ushindi bila kujali unafunga magoli mangapi. Yani kwamba hata lile moja ambalo unafunga ugenini likakupa point 3 ama alama 3, ukirejea mwishoni mwa msimu unaweza ukasema okay, ubingwa nilichukua katika maeneo haya against hizi team. Kwa hiyo naelewa kwa nini Simba wameuchukuliwa mchezo kiukubwa kutokana na matokeo ya Tabora United dhidi ya timu kubwa nyingine ambazo zinapatikana hapa Tanzania.
Sawa, tukamsikie Ahmed Ally kwa mara nyingine tena. Tunafahamu timu mbalimbali hapa nchini zilikuwa na mapumziko kupisha michuano ya Mapinduzi sambamba na michuano ya CHAN ambayo imeota mbawa mpaka Agosti 2025. Vikosi vingi, wachezaji wengine wameingia, wengine wametoka, wengine walikuwa kwenye mapumziko marefu. Kwa upande wao Simba wanaona wakirejea kwa ari ile ambayo ilikuwa nayo kwenye mzunguko wa kwanza. Ahmed Ally hapa akielezea utimamu wa kikosi chao.
Kwanza Lazima tumpongeze Mwalimu Fadlu kwa kuamini wachezaji wake wote na kuwapa nafasi ya kuitumikia Simba katika mchezo huu. Huu mchezo unaweza ukauchukulia poa sana, lakini kama unapata matokeo mabaya, madhara yake ni makubwa na huwa hayafutiki miaka na mikaka. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu alijilipua, na alijilipua kwa sababu anaamini ubora aliokuwa nao wachezaji wake. Na hii ni kusema ya kwamba uwanja wetu wa mazoezi ni uwanja bora sana, kwa sababu ukimwangalia Duchu anaweza asikupe vitu anavyokupa Shomari Kapombe, lakini anakupa vitu ambavyo beki mbili ama mlinzi wa kushoto anapaswa kukupa, kwa maana ya kwamba pamoja na kwamba hapati nafasi ya kucheza kwenye mechi mbalimbali, lakini uwanja wa mazoezi umeendelea kumtengeneza Duchu ambaye ni bora kwa Valentino Mashaka Mashaka, pamoja na kwamba hawezi kufanana pengine na Ateba ama akakuwa kama Ateba, lakini performance anayokupa ni performance ya mshambuliaji yoyote tegemeo katika klabu yake. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba benchi la ufundi linafanya kazi yake ipasavyo katika uwanja wa mazoezi. Ukiangalia hakuna tofauti kubwa ya performance ya wachezaji wetu. Ukiwaangalia wale regular wanaochezaga siku zote na hawa ambao wamepata nafasi kwa mara ya kwanza, unaona kabisa wote wanacheza kwa ubora wa hadhi ya Simba Sports Club. Sasa hii ni kazi ambayo inafanyika katika uwanja wa mazoezi.
Kikosi cha Simba ndio kikosi bora katika ligi kuu ya NBC kwa sababu hata mchezo wa jana mlishuhudia kikosi cha pili kilichoanza kimetoa matokeo chanya tofauti na timu nyingine. Ahmed Ally huyo. Kwa maana hakukuwa na tofauti kati ya kikosi cha pili na kile ambacho kinaanzaga katika mechi za mashindano yote cha Simba.
Yeah, unajua ubora wa timu husika huwa pia inapimwa na aina ya mchezo ambao mnauendea.
Ndio.
Kwa bahati nzuri sana wale wachezaji wengi jana ambao wamepata nafasi kwa mara ya kwanza wameukuta mchezo wenye hadhi fulani hivi ambayo wanaimudu. Mchezo versus Kilimanjaro Wanderers ulikuwa ni mchezo ambao mchezaji yoyote yule ambaye amepewa jezi ya Simba Sports Club, ambaye ameingia mkataba na Simba Sports Club, anatakiwa kwenda uwanjani na kuonyesha hizi ni game ambazo mimi nazimudu. Kwanza kutokana na utofauti wa daraja, unacheza versus timu inayotoka ligi ya mkoa. Wewe unacheza ligi kuu, tena si tu unacheza ligi kuu, unacheza ligi kuu ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ukienda kwenye game versus Kilimanjaro, timu inayotoka ligi daraja la tatu, timu ambayo inaundwa na wachezaji ambao hardly wana miaka 20, lazima uende ukauonyesha ule utofauti. Kwangu si tem kama mechi ya kipimo halisi cha performance ya wachezaji wa Simba Sports Club, kwa sababu ni game ambayo Simba amekutana na mpinzani ambaye hakuwa na uwezo wa kumpa challenge on paper mpaka uwanjani. Makosa ya kimuundo ya kiufundi yalikuwa mengi, makosa ya mchezaji mmoja mmoja yalikuwa mengi, halafu Simba akapata ile faida kwamba ni timu ambayo imeshakutana na challenges za kila aina kwenye msimu, imeshakutana na timu ambazo ni bora zaidi ya hii Kilimanjaro Stars, lakini wakawa wamefanikiwa Kilimanjaro Wanderers wakawa wamefanikiwa kuassemble wachezaji wao, wameshakaa za unit kwa pamoja, kwa hizi challenge ndogo ndogo wanazimudu.
Kilimanjaro Wonders.
Kwa hiyo kwangu mchezo versus Kilimanjaro utabaki tu kwenye record kama Simba alienda akakutana na wapinzani wa aina fulani, lakini nauona zaidi ni mchezo ambao Mwalimu Fadlu Davids alikuwa na utazama zaidi katika engo ya kwanza kuwapa nafasi wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara, lakini pili kuutumia ule mchezo kurejesha imani kwa baadhi ya wachezaji. Mfano leo tunazungumza goli la kwanza la Joshua Mutale analifunga siku ya jana. Ni goli ambalo litaenda kwenye record kama Joshua Mutale kwenye game versus Kilimanjaro alifanikiwa kufunga goli lake la kwanza. Kwenye mindset ya mchezaji ile inamjenga kwamba okay, naanza kukula ile pressure, nimetoka kufunga. Usipofunga mechi ijayo, mashabiki yawezekana wakaitumia reference game versus Kilimanjaro. Okay, no problem, mbona alifunga mechi iliyopita? Utakapopata nafasi labda baada ya mechi mbili, mechi tatu ukafanyikiwa kufunga tena, it means unakuwa unajiweka kwenye gap dogo dogo la mechi ambazo umefunga na zile ambazo hujafunga. Kwa hiyo kwenye engo ya mwalimu kupata at least kama kutumia ule mchezo kurejesha ari kwa wachezaji, unaweza ukalitiki ile box, lakini pia kuongeza status za baadhi ya wachezaji wake wale ambao walikuwa wapati nafasi siku ya jana wamepata nafasi kwenye mchezo ambao kwanza ile pressure ya mashabiki ilikuwepo. Yes, unacheza versus Kilimanjaro, timu ya ligi daraja la tatu, lakini kuna ile pressure ya mashabiki ambao utakutana nayo kutoka nje. Shabiki Shabiki wa Simba Sports Club hajali kama unacheza na timu ya daraja la tatu, hajali kama unacheza sijui na mpinzani anayetoka ligi ya wilaya. Shabiki wa Simba Sports Club anataka nenda uwanjani, perform. Ukishindwa kuperform atakucriticize tu. Kwa hiyo game za aina ile kwake mchezaji kama ana uwezo wa kuhandle ile pressure, it means tayari anaanza kuwa accommodated na namna mashabiki wana react pale ambapo utakosea, namna mashabiki wana react pale ambapo utapiga cross sahihi, namna mashabiki wata react pale ambapo kuna loose ball halafu wewe umeshindwa kwenda kuifuata ile loose ball yako, pale ambapo mashabiki wata react kama wewe ni goalkeeper umeshindwa kufanya save ambayo ulistahili kufanya. Kwa hiyo wewe kama mchezaji ile inazidi kukujenga, inazidi kukutengenezea mazingira ya kujua kwamba okay, ninacheza timu ya ligi daraja au timu ya daraja gani. Pale sasa kwa mchezaji kama una ule utimamu sahihi, it means kama una uwezo mzuri wa kutengeneza mindset, pale ndo unajijengea daraja kwamba okay, ninacheza Simba Sports Club.